Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Nas Media na leo tena tupo kwenye red carpet ambayo leo tunafurahika na tunasherekea harusi ya SOUDKHAFA ambayo kwa sasa tupo upande kwa wanawake na tupo na mama mdogo wa upande wa kike ambaye ni bibi harusi, na ana mengi labda ya kutujuza kuhusiana na shughuli yake ilivyo na mpaka sasa amefikiaje hatua zote ambazo pia zilikuwa wanazifanya na mpaka sasa amefikia hapa. Na mtoto tukamwangalie ana yapi ya kutuambia kuhusiana na hili ambalo leo tupo kwa ajili yake na tupo kwa ajili yao kwa kujua mengi zaidi. Karibu. Habari yako?
Nzuri za huko.
Nzuri, unaendeleaje?
Si jambo, alhamdulillah.
Za harusi?
Za harusi nzuri.
Mama
Ni ndugu yake.
Ndugu?
Ni ndugu wa biharusi ambaye ni ndugu yake wa mwisho wa juu yangu, ndo biharusi anaolewa.
Labda unaionaje sherehe leo?
Sherehe iko nzuri, yani inapendeza, inafurahisha, yani iko vizuri kiasi fulani.
Labda mmepitia vitu gani mpaka kukamilisha harusi yenu?
Tumepitia mambo mengi. Kwanza tumeanzia kwenye uchumba. Tulipotoka kwenye uchumba tumekuja mambo ya posa, tumekuja kupanga sherehe, tutaifanya vipi, tutaifanya wapi, gharama zake. Yani tumeangalia watu kulingana na idadi ya watu, tuandae karamu itakuwa vipi, tuandae dhifa itakuwa vipi. Karamu tumeandaa kiasi, kila alojaliwa na Mwenyezi Mungu kapata. Hatuwezi kusema kila mtu kapata kwa sababu kila mmoja na riziki yake, lakini kiasi fulani tumefikia asilimia 99 kila alokuja amepata karamu. Lakini na kwenye dhifa tunatarajia kila mmoja apate dhifa kwa mujibu alivyoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema kwamba kila mtu atapata kwa sababu kila mmoja ana riziki yake, kapangiwa vipi fungu lake la riziki liende.
Labda unamshauri nini ndugu yako ambaye umemzungumzia sasa hivi, unamshauri nini ambaye pia ni bi harusi anaenda kuingia kwenye ndoa, unamwambia kitu gani?
Mi ndugu yangu bi harusi ama dada yangu kipenzi, ninamwambia tu kitu kimoja ambacho ni muhimu katika ndoa ni subra. Awe na subra, astahamili mambo madogo madogo, lakini akiona kuna mambo yamezidi hawezi kuyastahamili, asije akakurupuka, atutafute sisi ndugu zake ambao tuko ni wazoefu kwenye ndoa, atuulize ili tuweze kumshauri nini aweze kufanya.
Unaambia nini vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa, unawashauri kitu gani?
Vijana ambao hawajaoa na hawajaolewa ninawashauri kwanza, wanapotafuta wachumba wanatakiwa wawe makini, waangalie vile vipengele vinne ambavyo Mtume alisisitiza katika kutafuta uchumba, lakini pia tuangalie na tulinganishe na mazingira yetu, kwa sababu inawezekana mtu akawa na dini lakini ile imani yake ikawa ni dhaifu. Kwa hiyo tuangalie pia na imani, pengine mwanamke ana dini lakini ana tamaa kiasi fulani. Kwa hiyo tumwangalie pengine vipi ile tamaa yake, tuwe tunampima pima, yani tuwapime pime wale tunaotaka kuwaoa ama wanaotaka kutuoa, tuwapime pime, tuwape challenge. Yani tunawaangalia, nikikutwa na tatizo fulani anaweza akanisaidia nitakapokuwa kwenye ndoa? Kwa sababu saa nyingine unamkuta mtu ndo vile alipokuwa hayuko kwenye ndoa, hajaingia kwenye ndoa, ukamkuta anakusaidia vizuri, lakini hebu mtie challenge kiasi fulani. Mfano Unaweza ukajalia mzazi wangu anaumwa, hata kama haumwi unampima tu imani yake ikoje. Mzazi wangu anaumwa, maana yake uko taabani, unamwangalia jinsi gani atarespondi na vipi anaweza akakusaidia. Kwa hiyo tuwe na zile challenge ndogo ndogo ambazo tunawa challenge wale ambao wanataka kuoa ama wanataka kuolewa, ili tuweze kujua ile imani yake ya ndani ikoje. Hata kama hatuwezi kujua kwa asilimia zote, lakini tunaweza tukamjua kwa kiasi fulani ile huruma yake, imani yake ikoje.
Labda una vijana au wapenzi watazamaji pia wengine, kama kuna vipengele ambavyo unatakiwa kuvifata ambavyo pia Mtume kazungumzia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia, labda unaweza kutuambia vipengele gani watu kwa faida ya watazamaji, japo kimoja au viwili, kwa kujifunza watu zaidi.
Kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, mi ningependa kuambia kwanza mi ningewashauri kitu kimoja. Kabla hawajamtafuta huyo mchumba ambaye anataka kumoa ama kuolewa, kwanza akajifunze ni vipengele gani ambavyo Mtume kasisitiza ili vitusaidie katika kutafuta wachumba, ikiwemo dini, tuangalie familia ambayo wanatoka na mambo mengine yale mawili ambayo yamebakia. Ni vizuri mtu kwenda kujifunza kwanza ili akapata mchumba sahihi kulingana na vipengele ambavyo Mtume kasisitiza.
Sawa, asante.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante pia na watazamaji wote, asanteni.
Asante. Haya, huyo alikuwa ni dada, ni ndugu pia wa biharusi ambaye SOUDHAFA leo amekuja kufunga ndoa au amekuja kumwoa biharusi huyo. Kwa hiyo tumepata kujua mengi zaidi na vingi zaidi kuhusiana na nani na dada yetu ambaye ni dada biharusi. Ametueleza na tumejifunza kwa vitu vingi zaidi, ikiwemo tunatakiwa pia tuangalie pia vipengele ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevieleza ili kuweza kupata wenza watu ambao wanafaa kwa kidini na kisheria.
Tupo katika ule mwendelezo wa kutaka kujua kindani kabisa SOUDHAFA ni nani na watu wanamjuaje. Nipo na kaka yake hapa, atajieleza jina lake ni nani. Habari yako?
Habari yangu nzuri, pia hali bwana.
Safi, nashukuru. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaomba ujitambulishe jina lako.
Kwa jina langu, kwa majina naitwa Ali Khatibu Faki maarufu Al-Khafa, na huyu anayeoa mimi ni ndugu yangu Sudi Khatibu Faki maarufu SOUDHAFA. Ni miongoni mwa familia yake, mimi ni kaka yake, baada mimi ndio yeye hapa.
Unamjua SOUDHAFA? Wewe ni kaka yake, kama kaka yake utotoni mpaka ukubwani, leo anafunga ndoa.
Kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa anajishughulisha sana na masuala ya elimu, lakini amua kujiingiza kwenye masuala ya nashidi ili kujipatia chochote kile, lakini pia kuelimisha jamii. Lakini ni mtu ambaye alikuwa tu hana doa katika jamii, ni mtu ambaye anaelimisha jamii katika hali na mali usudie ni hivyo.
Kipi cha kumwambia SOUDHAFA Saifa anakufuatilia kwa sasa?
Kwa kweli mimi nampongeza sana na namuomba aendelee na juhudi zake hizo za kuelimisha jamii, asije akageuka baadaye akaingia kwenye mkondo mwingine, kwa sababu kuna baadhi yao wanakuwa wanaanza vizuri na kaswida na nashida, lakini mwisho wanaingia kwenye nyimbo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amepushe na hayo. Mimi namuomba awe msanii, lakini aelimishe zaidi dini ya Kiislamu zaidi, manake awe mwenye dini manake.
Asante sana.
Inshallah tuko pamoja sana. Asante, shukrani. Haya.
Wapenzi watazamaji, kwa faida ya wapenzi watazamaji, unaweza ukatuambia jina lako na nafasi yako?
Mimi naitwa Time Malik.
Labda unahusikaje kwenye?
Mimi huyu ni mwenzangu.
Ni shoga?
Ni wakubwa.
Labda unaionaje harusi leo?
Harusi ipo vizuri alhamdulillah.
Unamwambia nini bwana harusi ambaye ni mwenzio?
Bwana harusi mimi namwombea salama katika harusi yake. Ndoa ina mambo mengi, changamoto nyingi. Kwa hiyo astahimili, awe mvumilivu katika ndoa yake.
Unashauri nini watu ambao hawajafunga ndoa mpaka sasa?
Wale kwa hawajafunga ndoa ndo bado Mwenyezi Mungu hajajalia, lakini ikifika siku na wao watafunga ndoa.
Sawa, asante.
Haya, shukrani.
Haya. Huyo alikuwa ni kwa upande wa bwana harusi ambaye ni mwenziwe au ni rafiki yake wa karibu ambaye pia anajihusisha kwenye mambo ya dufu. Ameongea na pia amemshauri bwana harusi afanye nini ili kutunza na kuheshimu ndoa yake. Karibuni.
Bado tupo katika ule mwendelezo wa kutaka kujua SOUDKHAFA ni nani na watu wamempokeleaje katika harusi yake hii. Ipo na Bajunio, atajieleza jina lake la uhalisia ni yeye ni kama nani kwake. Habari yako, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako tunaomba tujue.
Mimi naitwa Albajun Rashid Dalu.
Unamjuaje SOUDKHAFA kwako?
SOUDKHAFA ni mmoja kati ya marafiki zangu wa karibu sana na ni swahaba wangu mkubwa au swahiba wangu mkubwa, na niko naye karibu katika shughuli nyingi sana, na kwa bahati nzuri kwenye harusi yangu alishiriki kwa mchango mkubwa, na leo nipo kumsapoti mwenzangu kwenye jambo lake hili.
Una kipi cha kumwambia SOUDKHAFA katika harusi yake leo?
Sina zaidi ya nilichomwahi kumwambia before kwamba haya mambo yanahitaji uvumilivu na ustahimilivu wa hali ya juu, na nampa hongera pia kwa kulikamilisha hili. Amekamilisha nusu ya dini leo, kwa hiyo subra awe nayo katika jambo hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atamtilia kila jepesi na muondolee kila zito katika safari yake hii. Okay, shukrani.
Asante pia. Shukrani.
Ni mwendelezo kwa shughuli yetu ambayo leo tupo naye kwa kaka SOUDKHAFA ambaye pia amefunga ndoa, na leo tupo na dada zake ambao watatuambia mawili matatu kuhusiana na harusi ya leo. Labda tuangalie wana yapi ya kuongea kuhusiana na hii sherehe ya leo ambayo leo imefanyika hapa kwa mkuja kwa Kibweni. Labda moja kwa moja tukasikilize wana yapi ya kuongea kuhusiana na hayo. Habari zenu?
Salama wewe tu.
Nzuri, mnaonaje harusi ya leo?
Yani ni pambe kiukweli.
Wewe ni nani?
Mimi ni mjomba wake SOUDKHAFA.
Mjomba wake?
Ndio.
Tuweke sawa, mjomba wake vipi?
Ni ndugu na mama yangu. Yes, Sudi Hatibu Faki na mama yangu Tima Hatibu Faki.
Labda mmepitia mambo gani mpaka leo mmefanikisha harusi yenu?
Ya kawaida tu, changamoto za kawaida, kila siku tunasema tusubirie, maana unajua SOUDKHAFA ni mtu wa watu, kwa hiyo inabidi lazima ujipange kidogo, ila tunashukuru mpaka sasa hivi tumefanikisha. Tunashukuru alhamdulillah, kweli tumefurahi, tulikuwa tunasubiria sana hii siku na leo imefika, tumefurahi, tunajumuika kwa pamoja kumhitimisha kaka yetu, mjomba yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu.
Mnamshauri nini akiwa leo amefunga ndoa?
Mi kwanza cha kumshauri, tunajua kama ni maarufu, ila mi kama mjomba wake namshauri kwamba atenge muda, awe na mipaka kwenye umaarufu na ndoa. Hii ni ndoa tofauti na nashdi. Kwa hiyo ajue hii ni sasa hivi nipo kwenye nashdi, sasa hivi nipo na mke wangu kwenye ndoa. Ajue huku kuna ndoa, huku kuna nashdi.
Aya, asante.
Haya, asante.
Huyo alikuwa ni miongoni mwa wanafamilia ambayo wamezungumza kuhusiana na sherehe ya leo, na ameongea mengi na mazuri zaidi kuhusiana na sherehe ya leo pia. Na twende tukamwendelezo pia wa kumsikiliza dada yake ambaye bwana harusi anataka kuongea mengi zaidi, na naamini tutajifunza zaidi moja kwa moja, na tuende tukamsikilize anayo yeye pia kuzungumza. Habari yako?
Nashukuru sihaba.
Unaionaje harusi ya leo?
Harusi ya leo ndugu yangu naona ni mzuri tu, na mimi tunamshukuru Mungu alhamdulillah kwa kuweza kutufikisha siku kama leo na tukaweza kufunga ndoa kwa ndugu yetu SOUDKHAFA. Kwa hivyo tunafurahi sana, Mwenyezi Mungu amjalie aishi vyema na mkewe, wasikilizane vizuri, wapate kizazi chema inshallah. Mimi sina mengi ila ni hayo, tunaomba Mwenyezi Mungu atuhatimishe vizuri, tukae na mdogo wetu akae na mkewe vizuri sana, tusikilizane na yeye pia asikilizane, tuungane pamoja na sisi ndio tushafunga ndoa na ndoa ni ndugu. Kwa hivyo tunaomba sana wifi yetu, tunamtakia maisha mema na ndugu yetu akae naye vizuri.
Sawa, asante.
Haya, inshallah.
Huyo alikuwa ni dada yake wa dada bwana harusi ambaye amezungumza mawili matatu na pia ametoa mafunzo na ujumbe kwa ndugu yake. Kwa hiyo endelea kutazama Nas Media, ikiwa hii ni leo tunatimiza na tunaendeleza kufanya red carpet mbalimbali kwenye harusi tofauti tofauti. Karibu sana.
Naam, bado nipo katika ule mwendelezo wa kutaka kujua SOUDKHAFA ni nani. Nipo na wanafunzi wake hapa kushoto na kulia pia nipo nao. Nitaanza na kulia kwangu. Habari yako?
Safi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum Fauz bin Amir Rashid.
Unaitwa nani jina lako? Wewe ni kama nani kwako SOUDKHAFA?
Mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa SOUDKHAFA katika masala ya An-Nashid. Yes.
Unamjuaje SOUDKHAFA?
Ni mtu kwanza anayependa dini, ni mtu ambaye ana mkanganyiko mzuri na vijana, Pia ni mstaarabu.
Una kipi cha kumwambia leo katika harusi yake SOUDHAFA?
Leo ni siku adhimu kwake, kwa hiyo tunachoomba kwa upande wake zaidi aishi na mkewe vizuri, na pia aendelee kuwa na sisi vijana na azidi kuwashajihisha vijana wenzake waingie katika swala zima la ndoa.
Asante sana, mimi nikushukuru pia. Shukrani. Naam, ni kushoto kwangu sasa niko na Nurdin. Atajitambulisha jina lake kamili kweli. Nurdin, habari yako?
Nzuri kaka.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Jina lako?
Nordene.
Nurdin nani?
Nordene Ibrahim, mkazi wa Masingine, ni opposite pamoja na Sudi. Ni mtu ambaye niko close naye sana kwenye yani miamala yake ya mahusiano ya masuala ya nini na nashidi mpaka sasa hivi. Naweza nikasema SOUDHAFA namjua kutokana ndio huo karibu niliozungumzia wa kimakazi, tunaishi pamoja.
Unamjuaje SOUDHAFA?
Alikadhalika na play part ya kama kumvisha katika shughuli zake za nashidi, mara nyingi na kwa namvisha yani masuala ya nashidi hivyo yani.
Una kipi cha kumwambia SOUDHAFA?
Cha kumwambia swala la ndoa siku zote kwenye kujipanga, mtu unajipanga muda mrefu. Kwa hiyo tunamwombea dua na yeye mwenyewe pia awe na subra katika ndoa yake ili apate kuishi muda mrefu kama alivyojipanga muda mrefu kwenye swala zima la ndoa hilo.
Asante sana, mimi nikushukuru sana pia.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Kazi njema.
Katika ule mwendelezo kutaka kujua SOUDHAFA ni nani, na huyu ni kama bodaboda amekuja hapa kusherehekea katika hii sherehe ya SOUDHAFA. Habari yako ndugu yako, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mambo vipi?
Safi. Unaitwa nani?
Bwana, naitwa Wahidi Albakari, ni mkurugenzi wa chama cha bodaboda Masingini.
Masingine. Sawa, unamjuaje SOUDHAFA kwako?
Bwana yule bwana ni kijana wetu, ni ustazi wetu, ni mwalimu wetu. Tunaye muda mwingi Masingini, na leo tumekuja kumjumuisha hapa tupate kufurahika, kwa sababu leo ni siku hususa tunafurahika kwa sote, kwa sababu tunafunga ndoa.
Okay.
Kwa hiyo tuna furaha kubwa, tuna hamasa nyingi kwa vijana. Hii ni yake na wengine wakae tayari tualike shughuli kama hii kifupi.
Una kipi cha kumwambia SOUDHAFA katika hii ndoa yake leo?
Kwa leo kusema kweli sababu itakuwa kachoka, lakini isipokuwa mwanzo mgumu, ajitahidi. Hii ni ndoa kama ndoa nyingine. Kwa hiyo ndo hivyo. Asante sana.
Asante, mimi nikushukuru pia. Asante. Na kaka yake, rafiki yake pia atajieleza jina lake. Habari yako sasa?
Ni njema kabisa, habari za majukumu.
Nashukuru. Sudi wewe ni kama nani yako kwako?
Sudi ni rafiki, lakini pia Sudi ni miongoni mwa watu ambao tunafanya kazi pamoja, na nikisema hivyo ni kwamba Sudi yeye ni munshid, mimi ni presenter, mimi ni mtangazaji kutoka kituo cha Radio Al Nur FM ambayo ipo Masjidi Swahaba, na nasimamia kipindi cha Nashid ambacho ni kipindi cha Rahatul Kalbi Nashid. Kwa hiyo ni miongoni mwa wateja wangu ambao nafanya nao kazi hizi za nashidi, yeye akiwa kama msanii, mimi nikiwa kama presenter.
Tumeenda moja kwa moja direct, hatujapata jina lako. Jina lako ni nani? Nas Media TV anataka kufaidika pia.
Mimi naitwa Adam Rajab Juma, ARJ ndio jina langu kamili kabisa.
SOUDHAFA mwanzo ulipompokea katika Nashdi alikuwaje mpaka sasa ukoje?
Sudi kwanza mimi nimemkuta katika tasnia, kwa maana ya kwamba mimi nimeanza utangazaji mwaka 2017, yeye akiwa tayari ni munshidi na ni munshidi wa muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemkutia na nimezikutia kazi zake katika stock za radio ama backup za radio, na nimeenda nazo na hadi sasa bado anaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini pia ukitoka kwenye masala ya nashidi, Sudi ni kakaangu nyumbani, ni mtu wa Pemba Kusini, maeneo ya Kukukangani ambako mimi ndio nyumbani pia. Kwa hiyo ukiangalia hata asili unakuta kwamba tuna undugu fulani hivi wa damu. Naam.
Ni nashidi gani ambayo umekuvutia kwake Sudi mpaka unaipenda mara kwa mara ukitajua nashdi hiyo ya Sudi inakuvutia sana? Ni nashdi ipi?
Naam, Sudi ameachia nashidi nyingi sana, lakini nashidi ambayo naipenda mimi sana, kuna nashidi inaitwa Wanaokutumikieni. Wanaokutumikieni, kwa maana ya kwamba ni nashidi ambayo ina maudhui kubwa ambayo watu wengi wa sanaa wanashindwa kutumia ama kuwasilisha maudhui ya aina hiyo ili kuwafikia walengwa, kwa sababu ile nashidi inazungumzia wale ambao wana watu ambao wanawafanyia kazi majumbani mwao, kwa maana ya kwamba kama wewe unafanya kazi na mke wako, kwa hiyo unamuita mtu kuja kukusaidia kazi ndogo ndogo nyumbani, lakini wale ambao wapo nyumbani wanachukua nafasi hiyo kuwatumikisha zaidi ya makubaliano. Au tunao ndugu zetu ambao wako nje ya nchi, Wanatumikishwa vibaya, baadhi ya nchi wanafanya hivyo, ama baadhi ya watu ambao wanawatumikisha. Kwa hiyo ni nashidi ambayo imeakisi moja kwa moja jamii na ni nashidi ambayo inagusa nyoyo za watu wengi ambao wana huruma na mapenzi kwa baadhi ya watu wao.
Neno la mwisho la kumwambia SOUDKHAFA na kutizama kwa sasa.
Na sisi tumetangulia katika ndoa na Sudi leo ndo anaingia katika ndoa. Ndoa ni miongoni mwa ibada na ni ibada kubwa kabisa, na ni imani yangu kwamba Sudi ni mtu ambaye amesoma dini na anauelewa zaidi, kwa sababu amekaa na watu tofauti, watu wenye taaluma tofauti. Kwa hiyo hii itakuwa ni fursa kwake kuweza kuitengeneza akhira yake kupitia ndoa yake, kwa sababu ndoa unapoenda nayo vibaya inaweza kukupelekea kuingia katika matatizo hapa duniani na kesho akhira. Lakini kikubwa zaidi ajifahamu kwamba yeye ndiyo mume na ndiyo msimamizi wa majukumu yote ya mwanamke. Sasa hivi wazee wanavua jukumu kwao ya kumlea mtoto wao, wanamvisha Sudi. Kwa hiyo iwe ni kama fursa kwake kuona kwamba amepata mtu wa kushauriana naye, wa kusikilizana naye, lakini pia ni kusimamia yale yote Sudi yanayohitajika kuyasimamia ili kupata ndoa iliyo salama na kupata watoto ambao watakuwa na muamala mzuri baina ya wazazi wawili. Nafikiri hilo ni la msingi sana.
Asante, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, shukran, shukran sana.
Shukrani. Naam, ule ni mwendelezo wa kutaka kujua SOUDKHAFA ni nani na watu wamefurahikije katika hii sherehe yake. Nipo na mwanafunzi wake wa Hidayati, alipoanzia SOUDKHAFA kusoma elimu yake ya Qur'ani na vitu vingine kama hivyo. Habari yako, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
SOUDKHAFA unamjuaje?
Mie SOUDKHAFA nimetoka naye mbali, ustazi wangu kiufupi huyo. Kaanza kunisomesha tangu mtoto mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lazima tuje tumuunge mkono, hatuwezi kumtupa SOUDKHAFA kwa sababu ni ustazi wetu. Lazima tuje tushereheke katika sherehe yake, japo kwamba sie wanawe mpaka sasa hivi tushatangulia kuoa, yeye kachelewa, lakini lazima tena, unajua tena lazima tuje tuhudhurie katika shughuli yake, ndio hivyo tu.
Tumekuja moja kwa moja direct, tujapata kujua jina lako. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Nur bin Wes.
Neno kwa kumwambia la shukrani SOUDKHAFA kwa ndoa yake leo.
Mimi namtakia kila laheri tu, aje tunamkaribisha katika chama chetu cha watu wazima. Ndio hivyo, ndo kubwa ile namuombea kila laheri katika ndoa, kwa sababu kwenye ndoa kuna changamoto nyingi, yeye arizie tu hizo changamoto.
Okay, changamoto ni kama zipi hizo changamoto yenyewe?
Hizo tena hizo siri, hiyo siri ya ndoa hiyo zipo kibao tu, atazikumba tu hizo, hazifichuliwi tu hizo changamoto.
Okay.
Ehe.
Asante sana Sheikh Nurdin, asante sana pia, shukran. Bwana mimi Pacha Pachizo nyuma kamera ni Richi pamoja na Hasanati, asanteni sana, shukran.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.